Zaidi ya wakazi 450 wenye matatizo ya macho katika mji wa Masalani, kaunti ndogo ya Ijara katika kaunti ya Garissa wamenufaika na matibabu bila malipo, huku baadhi yao wakifanyiwa upasuaji. Wengi waliokuwa ama waliofika katika hospitali hiyo ya Masalani wamekuwa wakiishi na matatizo ya macho kwa zaidi ya miaka 10 kwa kukosa pesa za kugharamia upasuaji au hata matibabu. Kulingana na wataalamu wa macho, matatizo mengi katika eneo la kaskazini mashariki yamechangiwa sana na umri mkubwa pamoja na mazingira yaliyo na vumbi na jua kali. Ukosefu wa mtaalamu wa macho kwenye hospitali nyingi za nyanjani umekuwa changamoto kubwa kwa wananchi.
Nilipigwa ni mti hapa, ndio mwanzo kuanza shida hii ya jicho hii ya kushoto. Sio hii, hii ndio ambayo inafanya kazi hii. Mimi naona kwa hii.
Niligongwa na mwenzangu wakati tulikuwa tunacheza. Wakati huo nafikiri nilikuwa na miaka 8. Niliwahi pelekwa hospitali nikatibiwa, lakini baada ya kupona katokezea kitu white juu ya jicho yenye imeziba kioo cha kuonea. Baadaye wazazi wangu wakaamua kunipeleka hospitali ya Hola kwa matibabu zaidi.
Tuliweza kuscreen watu 500, 450 kwa wiki iliyopita na alhamdulillah tuliweza kufanyia surgery watu 200 na kuna wengine tumewapatia dawa na eyeglasses. Cataract ni ugonjwa wa macho ambayo inaziba ile vision ya mtu, na ni surgery ambayo ni rahisi kufanya na ni haraka haraka sana, lakini iko na very life changing effects on the patients.